إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi turegeshe shukrani kwa Allah kwa kuwa ametuwezesha tena kukutana katika mwezi mtukufu. Ni shukrani kubwa na twafaa tuweke dua zetu kumuomba Mwenyezi Mungu kwa hatua hii ambayo twainua. Mwenyezi Mungu aijalie iwe ni hatua njema. Mwenyezi Mungu ajalie kwa kuwa milango ya pepo yafunguliwa, basi nasi tuwe ndio ambao tumefunguliwa milango hiyo, nasi tuwe ndio wenye kupita katika milango hiyo. Mwenyezi Mungu twakuomba kwa kuwa umetujalia sisi kukutana tena katika Ramadhani kama hii, na chombo hiki ambacho kimeanza safari yake, twakuomba ukipe salama, kipambane na mawimbi, kiweze kuvuka mawimbi ambayo ni mazito ya kimaisha na mawimbi ambayo ni ya ghururi na hadaa. Utuwezeshe kupambana na ghururi zote tuweze kuzishinda. Utuwezeshe kama ambavyo twaja kwa kasi misikitini, kasi hii idumu hadi dakika ya mwisho. Bila shaka sura hii ambayo twaisoma ni sura tuloanza nao mwaka jana, Suratul Mumtahina, sura ambayo imeeleza mambo mengi katika mitihani na namna ya watu watakavyoishi na wenzao na namna mtu wa tauhid anavyopambana na kuishi na watu ambao hawana tauhid, ataishi nao vipi? Bila shaka tuliweza kuona namna Nabii Allah Ibrahim alivyosema kuwa niko mbali na hivi, yani masanamu, na hivi vyote ambavyo nyinyi watu wangu mnaviabudu, isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye ambaye mimi niko naye. Tukiangalia aya hii, Mwenyezi Mungu sura hii akatuonyesha mahali pengine akituambia, asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladhina adaytum minhum mawadda, henda Mungu akajalia baina yenu pamoja na wale ambao mumepigana nao vita muna uadui, akazibadilisha nyoyo zao, kukageuka baada ya kuwa kulikuwa na chuki, kukaja kukawa na mapenzi. Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu ndipo alipokuja kusema La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din, hawakatazi nyinyi Mwenyezi Mungu, anil ladhina, kwa wale ambao lam yuqatilukum fid din, hawakuwapiga nyinyi vita katika dini, walam yukhrijukum min diyarikum, wala hawakuwatoa nyinyi majumbani mwenu, antabarruhum, kuwatendea wao wema, si Waislamu wao, si waumini wao, lakini hawakuwapiga nyinyi vita, lakini hawakuwatoa nyinyi majumbani mwenu. Basi watu kama hao ishini nao na muwatendee wema. Kwa hivyo ndiyo maudhui tuliyo nayo ambayo tumeipa jina kuishi na mzazi wa dini kando. Kuishi na mzazi wa dini kando. Je, utaishi naye vipi mzazi wako ambaye ni wa dini kando? Kulingana na mafunzo haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia kama waumini, la yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, kuwafanyia wema na kuwafanyia uadilifu, kwani Mwenyezi Mungu inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wale wenye kufanya uadilifu. Kwa hivyo tumegusia munasaba uliotangulia katika aya hii na sura hii kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutukataza sisi an muwalatil kafirina, kuwa na urafiki na kuwatawalisha mambo yetu makafiri, kisha akatusisitiza kuwakata, kuwa nao kando, tusishikane nao, na vile vile tuwe tutatukua mila mizuri kutoka kwa Ibrahim alayhi salam na wale waliokuwa na Ibrahim alayhi salam. Kisha ndipo alipotuamrisha kuwa twaweza sisi kuungana na wao maadamu hawajatupiga vita. Akaruhusu hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaunga watu kama hao. Na je, mzazi ikiwa muko dini kando, mwaweza kuishi pamoja? Je, waweza kuungana naye? Basi pako wazi kama alivyosema Mwenyezi Mungu, antabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Katika kitabu Zadul Masir fi ilmi tafsir asema ikhtalafu, wanavyoni wametofautiana kuwa fi man nazalat, aya hii imemteremkia nani? Kama tunavyojua katika Qur'an au ukisoma ulumu tafsir kuna asbabu nuzul, sababu ya kuteremka aya, kama ambavyo hadithi pia kuna asbabu wurud, sababu ya kuja ile hadithi. Sasa wanavyoni wanatuambia aya hii wametofautiana wanavyoni iliteremka kwa sababu ya nani? Ala khamsati aqwal, wametofautiana kwa kauli tano, wakisema kauli ya kwanza annaha, ya kuwa aya hii nazalat, iliteremka fi Asma binti Abi Bakr, iliteremka kuhusu Asma binti ya Abi Bakr. Bila shaka twamjua Asma ni nani katika tarikhi ya Kiislamu na alicheza pati gani ndani ya Uislamu.
Bila shaka twajua namna alivyong'ang'ana wakati ya hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwanamke ambaye ana mimba ya miezi 9, lakini akaweza kung'ang'ana kubeba chakula ili apelekewe Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa amejificha. Alicheza pati kubwa na ni mwanamke mwenye tarehe kubwa katika Uislamu, Asma bint Abi Bakr. Inasemekana kuwa iliteremka kuhusu yeye. Je, iliteremka kuhusu yeye kivipi? Wadhalika, na hilo ni kwamba anna ummaha, ni kwamba mamake Qatila, anayeitwa kwa jina Qatila bint Abdul Uzza, ambaye ni binti ya Abdul Uzza, alikuja kwa mwanawe Asma, na akiwa Qatila tayari ni mtalaka wa Abu Bakr. Yani Abu Bakri alimuoa, lakini baadaye akamwacha. Kwa hivyo alimuacha kabla hata kuslimu, hata kuingia Uislamu. Akawa na yeye Qatila amebakia vile vile katika nini? Ushirikina. Akaja kumtembelea binti yake Asma. Alipokuja Asma, kwa kuwa ameufahamu Uislamu na ameujua usafi wa Uislamu na amejua ukweli wa Uislamu, hakuwa na nafasi ya kumruhusu mamake kuingia nyumbani kwake. Hakumruhusu mamake. Ikawa hapana budi mpaka apate ruhusa au ajue hukumu. Je, mamake anawezekana kuruhusika kuingia nyumbani kwake akiwa mama ni mushrika na mwana ni muslima? Mimi kama mtoto Muislamu na mamangu amekuja si Muislamu, je, aweza ingia nyumbani? Akawa amemzuia mamake asiingie. Na mama alivyokuja amekuja na hanani, huruma zake na mapenzi yake kwa mtoto wake. Riwaya nyingine zimekuja zikisema jaat raghiban raghiban, amekuja raghiban, ana hamu na mimi mtoto, raghibatan, yani hautaki Uislamu. Mimi ana hamu nami, lakini Uislamu hana hamu nao. Swala kama hili Qurtubi asema hapa kuna masala yanazuka, asema almas'alatul ula, masala ya kwanza katika aya hii, rukhsatun min Allahi ta'ala. Masala tunayoyapata ni kwamba ni ruhusa itokayo kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka, fi silatin, katika kumuunga, man lam yuadu, kuwaunga wale ambao hawakuwafanyia uadui almu'minina, waumini. Kwa hivyo wamepata ruhusa Waislamu kuwaunga, yani kuishi nayo vema wale ambao si Waislamu, maadamu hawajawapiga vita, maadamu hawajawatoa majumbani mwao, maadamu hawajawasaidia maadui wengine kuwapiga Waislamu. Qurtubi anatuambia maneno haya, walam yuqatiluhum, wala hawakuwapiga wao. Akhraja Ahmad, ameitaja Ahmad, wal Bazzar na Bazzar, wal Hakim na Hakim, wasahahahu, na riwaya hii akaisahihisha al-akharuna, wengineo, an Abdullah bin Zubair, riwaya ikitokana na Abdullah bin Zubair qala, amesema hiki kisa ambacho nilikuwa mmekianza kuhusu Qatila mamake Asma, asema kwa riwaya hii, qadimat Qatilatun, Anayezungumza sasa ni Abdullah bin Zubair, na Abdullah bin Zubair ni mwana wa Asma na ndiye kijana wa kwanza kuzaliwa katika wale muhajirina ndani ya Madina. Hiyo mimba ya miezi 9 alokuwa akenda mbio Asma alikuwa amembeba huyu Abdullah bin Zubair. Asema alikuja kabila mamake Asma bintu Abdul Uzza, akija ala ibnatihi, kuja kwa binti yake Asma binti Abi Bakr, bihadaya, amekuja na tunu, amekuja na zawadi. Utahisi vipi untoka utokako na zawadi zako, ukifika mlangoni waambiwa hupiti hapa? Untoka na hamu uenda mpekea au umpendaye moyoni mwako, ukifika mlangoni akukwamisha mlangoni, hupiti. Akaja na hadaya, vyakula na baadhi ya vitu vingine kama inavyotaja riwaya. Bihadaya, akaja na hadia. Alipokuja nazo, wahiya mushrika, na akiwa yeye ni mushrika. Famtanaat, Asma akakataa. Abat an takbala hadiyataha, alikataa kupokea zawadi zitokazo kwa mamake. Vyakula pia amekuja navyo kutoka mashambani, kutoka Maka. Asma akavikataa. Hapa hatuwezi mlaumu Asma kwa sababu hajui mafunzo ya sema nini. Je, naruhusika? Je, nafaa kupokea chakula kwa asiyekuwa muumini? Ndilo lilomfanya Asma akatae kupokea hiki chakula pia alichokuja nacho mamake. Wa an tadkhula baitaha, pia akakataa asiingie nyumbani mwake. Hatta arsalat ila Aisha, mpaka alipotuma mtu kwenda kwa Bi Aisha radhiyallahu anha, an saali, akimwambia an sali Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ewe Bi Aisha, muulize Mtume sallallahu alayhi wasallam an hadha, kuhusu jambo hili. Bi Aisha alipoletewa habari kama hizi, akamueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ewe Mtume, Asma amemsimamisha mamake mlangoni, mamake amekuja kutoka safari, amekuja kumtembelea na zawadi. Asma kakataa zawadi, Asma kakataa mamake kuingia nyumbani mwake. Auliza, aweza kukubali hizi zawadi alizokuja nazo? Je, na aweza kumkubalia mamake aingie nyumbani mwake? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu Bi Aisha ili akamueleze Asma. Fa akhbarat Asma akamueleza Aisha, akamueleza yule sasa aliyetumwa kwake, yule mjumbe aliyeletwa kwake, kuwa fa akhbaratha, akamueleza kuwa yaruhusika, mruhusu mamako aingie nyumbani kwako, pokea zawadi zake. Fa amaraha, Mtume akamwamrisha yeye an taqbala hadayaha wa tudkhilaha manzilaha, na amuingize nyumbani mwake. Hiki ni kisa au ni jambo ambalo limesihi wala halina wasiwasi, na ikiwa mtu ataka kuona ziada ya maelezo haya Aende katika Bukhari ataipata hii hadithi nambari 2620. Vile vile katika Bukhari ataipata mara nyingine imekuja kwa nambari 3183, na kwa Muslim nambari 1003, na kwa Abu Dauda imekuja nambari 1668. Kuwa haya ndivyo yalivyotokea. Asma ndiye aliyepeleka salamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu mamake. Sasa mwenye Zadul Masir, tusisahau tulisema kauli ya kwanza ya kuwa kuna kauli tano kuwa imeteremka kuhusu nani. Kauli ya kwanza ni hii, imeteremka kuhusu Asma. Kauli ya pili ni kwamba nazalat fi Khuzaa, aya hii imeteremka kuhusu kabila la Khuzaa. Musisahau katika Ramadhani iliyopita tulizungumza kuwa kulikuwa na makundi mawili ambayo hayakuingia katika Uislamu, moja likajiunga na Makureshi na jengine likajiunga na mushrikina wa Maka. Na kwa kuwa zile sheria za Sulhul Hudaybiyah zilikuwa za kubali kuwa atakaye kujiunga na watu wa Maka basi huyo atakuwa na wao, na atakayejiunga na watu na Waislamu naye atakuwa na Waislamu, japokuwa si Muislamu, hatafanyiwa lolote baya. Yakatokea yale matokeo ya vita baina ya Banu Bakri kama tulivyoeleza katika Ramadhani iliyopita na Khuzaa. Sasa ndio wanavyoona sema imeteremka kuhusu Khuzaa kwa sababu wao kundi lao walijiunga na Mtume sallallahu alaihi wasallam kulingana na sheria za Sulhul Hudaybiyah. Bani Khuzaa ambao walikuwa vile vile na pamoja na Bani Mudlaj au Mudlij, wakanu salahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wao walikuwa wameamua kuwa na Mtume wakati wa mgawanyiko ule, wakawa na Mtume alla yuqatiluhu, kuwa wao hawatampiga vita Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wao waliamua kuwa tuko na wewe, twajiunga na wewe, japo kuwa sisi hatujaingia katika Uislamu. La yuqatiluhu wala yu'inu alayhi, wala hawatamsaidia yoyote atakayewapiga Waislamu. Hizi ndizo ahadi zao walizozitoa Banu Mudlij pamoja na Khuzaa, kuwa sisi tuko na wewe wala hatutomsaidia yoyote atakayekupiga wewe. Kauli ya tatu wamesema kuwa imeteremka kuhusu Bani Hashim. Minhum, katika hao Banu Hashim miongoni mwao ni Al-Abbas. Abbas ambaye ni ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qalahu Ibn Atiya, hii ni kauli yatoka kwa Ibn Atiya, Al-Aufi wa Murra, pamoja na Murra. Kauli ya nne, annaha ammatun, kuwa aya hii sababu ya kuteremka kwake imeenea fi jamii al-kuffar, kwa makafiri wote, maadamu hawajatupiga vita sisi hatujakatazwa kuwafanyia wema. Sisi tumeambiwa tuwafanyie uadilifu, ambapo uadilifu hata kwa anayekupiga vita umfanyie uadilifu, kwa kuwa Uislamu ni dini ya uadilifu, inataka uadilifu hata kwa adui yako umfanyie uadilifu. Na tutakuja kuyaona namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa mwadilifu.
Hata kwa waliokuja na upanga wajamuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawafanyia uadilifu. Asema biqaulihi ta'ala, kwa neno lake aliyetukuka, faqtulul mushrikina wa hiya, na aya hii inasema mansukha. Wanasema wanavyoni wengine kuwa aya hii ni mansukha. Aya hii ambayo tumeisoma mansukha, imefutwa. Ukisikia mansukh, kwa wale ambao wanajua ilmu tafsir na wale wanaojua ulumul Quran na wale wanaojua usulul fiqh, wanajua masala ya nasikh na mansukh. Nasikh na mansukh, kuna aya zinazofuta hukumu fulani na kuna aya zimefutwa hukumu zake. Nasikh ni ilofuta, mansukh ni ilofutwa. Inawezekana kuwa aya ni mansukh tilawatan wa hukman, imefutwa kisomo na hukmu ikawa haipo, na inaweza ikawa imefutwa hukman kisomo, hukmu imefutwa lakini ipo, na ziko aya tazisoma hukumu zake hazitumiki, zishafutwa. Kama masala ya mtu akizini, mwanamke alikuwa anaambiwa nini? Faamsikuhunna fil buyut hatta yatawaffahunna almaut, mpaka wafungiwe ndani, au yaj'al Allahu lahunna sabila. Iko twaisoma aya hii, twaisoma kila siku, lakini hukumu yake haitumiki kwa sababu ziko aya za hadi zimekuja, na nyingi nyingi ziko ambazo zimefutwa hukma na ziko tunazisoma. Naam. Sasa tujue kuwa kuna ilofutwa na kuna ilofuta. Ilofuta ndiyo ile ambayo sasa imeleta hukumu nyingine. Sasa wanavyona wakasema kuwa aya hii imefutwa kwa neno la Mwenyezi Mungu aliyetukuka, faqtulul mushrikina haithu wajadtumuh, wapigeni popote mnapowaona. Hii ni aya nayo iko ndani ya Qur'ani, piganeni nao popote mnapowaona. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir asema maneno haya baada ya Qatada kuzungumza kuwa hii ni mansukh kwa aya hii. Ibn Kathir asema qala aktharu ahlu ta'wil, wamesema wengi katika watu wa ta'wil, hiya muhkama, aya hii si mansukh. Hii ya kwamba sisi tuwatendee wema wasokuwa Waislamu ambao hawakutupiga vita si mansukh, haijafutwa, yaendelea hukumu yake vile vile. Ghairu mansukha bidalili, kwa dalili ibahatu ya kufaa na kuruhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam ibahatu qatila, kuruhusiwa mamake Asma ambaye alikuwa ni katila aingie katika nyumba na Asma amtendee wema mamake. Kwa hivyo ikiwa Mtume aliruhusu lifanywe hili, haiwezi kuwa aya hii ni mansukha kwa tendo lililotendeka kwa nani? Asma bint Abi Bakr. Kauli ya tano ni kauli inayosema nazalat fi nisai, iliwateremkia wanawake. Aya hii ni sababu ya kuteremkia wanawake, wasibian, na watoto. Qalahu Zujaj, hii ni kauli ya Zujaj kwamba hii hawaloambiwa wasipigwe vita ni wanawake na watoto. Qala almufassiruna, wakaja wakasema wafasiri sasa kama alivyotaja Qurtubi, wa hadhihi alaya rukhsatun, hii aya imezungumza kuruhusu fi aslihi, katika asli yake, kuwaunga wale ambao lam yunsibu alharba, Hawakusimamisha vita lilmuslimina, kwa Waislamu. Hapa lazima tuuelewe Uislamu vilivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ajua walioko ulimwenguni wako dini tofauti, japokuwa yeye Mwenyezi Mungu kaleta mitume na akawatuma mitume awafundishe watu wake dini ni ipi ya kuifuata. Na ndipo pale anapotuambia Mwenyezi Mungu, na lau angetaka Mungu angeliufanya umma wote ni Waislamu, lakini kwa kuwa mwenyewe kawaumba wanadamu kisha akawawekea njia, kwa kuwa amewapa akili kama alivyosema, wajaala lakumus sam'a, kawapa masikizi, wal absara, na macho, wal afida, na nyoyo zifanye nini? Macho yaone haki, masikio yasikilize haki, yaweze kupambanua baina alhaqi wal batil. Nyoyo sasa ziamue kufuata. Ndipo pale aliposema inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, hakika sisi tumemwelekeza njia, tumemwekea njia hiyo. Sasa ni wewe uende na njia ya mkono wa kulia ama uende na njia ya mkono wa kushoto. Ukitaka uta keep left, ukitaka uta keep right, shauri yako. Dereva ni wewe mwenyewe. Sasa Mtume kashakuonyesha njia ni hii. Sasa ukitaka ku keep left ni wewe, ukitaka ku keep right ni wewe. Hivi ndivyo yalivyo. Imma shakiran, imma ni mwenye kushukuru mwanadamu afuate atakayo Mwenyezi Mungu, wa imma kafura, imma akufuru, ende kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo aya hii si mansukha, ni aya muhkama. Sasa tukiwa tumeambiwa faqtulul mushrikina, wapigeni mushrikina, haithu wajadtumuhu, popote muwapatapo, si popote umpatapo kafikiria ni popote. Muko kazini, mara mwenyakuwa mwenzako na mingumi, sijui muko njiani, mboko, kisu. La, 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 si hivyo. Hebu iangalie Qur'ani inavyokufunza. Unampiga popote umpatapo, ikiwa yeye anakupiga, ikiwa yeye ndiye aanza vita. Ndiyo mafunzo ya Uislamu yanavyosema. Sio wewe wazunguka na silaha wamtafuta kila siku wa Muislamu ati wataka kumpiga kwa kuwa Qur'ani imesema faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum. La, sababu yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam aliishi nao na hakufanya hivyo isipokuwa panaposimama vita na inapokuja amri ya Mwenyezi Mungu akalitekeleza hilo. Katika kitabu At-Tashil litawili Tanzil, ambayo hii yenyewe imekuja kwa sura, haikutaja juzuu, haikutaja kwamba ni level fulani level fulani. Kila sura zimekusanywa katika kitabu fulani. Kwa hivyo katika juzuu kad samia, kitabu hiki ambacho kinajulikana kwa jina At-Tashil litanzil, At-Tashil litawil Tanzil, juzuu ya Qad Samia, Ukurasa wa 166 asema halil birr wal iqsat, huku kutenda wema, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia antabarruhu, kuwatendea wema, wa tuqsitu ilayhim, na muwafanyie nini? Uadilifu. As-silatu bil mal, kuungana na watu wasokuwa katika dini yenu kwa mali. Yaltazimu almawaddata walmahabba, inalazimu kupatikana mawadda na mahabba. Kwa sababu jamani, hii aya tumekuja nayo mpaka hapa. Mwenyezi Mungu asema antabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Lazima tujue hunaka farku, kuna tofauti ya hub, neno hub, kupenda. Je, wamfanyia wema huyu mzazi asiyekuwa Muislamu kwa kuwa wampenda, au una mawadda, una mapenzi yake sawasawa? Na huku na mawadda ni vitu viwili vyenye tofauti kiasi fulani. Wanasema wanavyoni katika kitabu hiki, la yastalzimuhuma, hailazimu kuwa na mapenzi katika kufanya iqsat. Hailazimu kwamba ati umfanyie mtu iqsat, uadilifu, ukafikiria imelazimu uwe na mapenzi. Fakad yakunu rajul, huenda ikawa mtu barran, ni mtenda wema, bilwalidaini, kuwatendea wazazi wake wawili, wa muhsina, na akawa anawafanyia wema sana wazazi wake wawili, ilayhima, walakinahu yubghid, lakini kijana huyo akawa anachukia na anawachukia wale wazazi, ma huma alayhi, kwa wale ambao wanayo. Ndipo pale ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, suhubiana nao hao wazazi wawili duniani kwa wema, sawa wawe muko dini moja, sawa muwe muko dini tofauti. Hebu niambie, wewe uko dini ya Uislamu na mwingine uko katika dini ya Ukristo, au mwingine ni baniani, au uko dini sijui, pengine tuweza kusema Harirama. Je, unapompa chakula, unapomkodishia nyumba, unapomnunulia nguo, kuna mawadda pale wafikiria wewe? Hakuna mawadda, wafuata amri ya Mungu tu kukwambia wasahibuhuma fi dunya maarufa, suhubiana nao katika dunia wema. Wema wa kidunia ni kumpa kula mzazi wako. Wema wa kidunia akiwa mgonjwa umtafutie matibabu. Wema wa kidunia ni ukamtembelee. Wema wa kidunia umtafutie maskani. Hili tulijue, Uislamu ndivyo unavyoamrisha. Usije ukasema kuwa huyu haitaki hii dini, muache adhalilike. Sasa hapa kuna somo twalisoma. Somo gani twalisoma? Ni somo kwa wengineo wa dini nyingine. Mtu wao anapojiunga na Uislamu, namna anavyopigwa vita, hupigwa vita sana, hakuna asemaye naye, haruhusiwi kukurubia boma, haruhusiwi kuchukua chochote. Na pengine ikiwa kulikuwa na vitu vya kugawa pamoja, pia asipewe, kwa sababu yeye ameacha nini? Dini ile, akajiunga na Uislamu. Lakini Uislamu hausemi hivyo. Umesema sahibu fi Wametujia au tunawajua hakika kuna watu walikuwa katika familia zao na wao wana nafasi zao na wao waangaliwa vizuri, walipojiunga na katika Uislamu ikawa wamepigwa vita, pengine na kazini wakatiliwa fitna, wakapokonywa kazi, na wakirudi kwao waambiwa kuwa hakuna nafasi ya kuja hapa wewe, labda utoke katika hiyo dini urudi katika dini hii, ndio tutakusaidia sisi. Ni mara ngapi utaona Waislamu wang'ang'ana kumchangia na kumfanyia mtu kheri kama hii, kwa kuwa katika familia yake kapigwa vita kwa sababu ya kuingia katika Uislamu. Lakini uangalia Waislamu wanasema nini? Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa. Haya ni mambo ambayo ni wake.